Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Musa.
Imani yo, imani, kanisa imani, imani ye, imani yo, imani, hashindwi lolote, Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani anapita popote, Mungu wa Homina, imani ye, imani. Gwe mwike motata, mtakatifu Baba, haushindwi lolote, imani. Gwe mwike motata, mtakatifu Baba, haushindwi lolote, imani. Gwe gwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. Gwe mponjori mzuri kwetu, imani ye, imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani. Oh, Baba, na ushindi tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani. Oh, Baba, na uchumi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yawe, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Oh, Baba, oh, kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani. Oh, Baba, oh, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani, kwa Mungu wa Homina ni imani. Oh, Baba, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Oh, Yawe, kanisa imani, imani, imani ye, imani. Kanisa imani, imani yo, imani ye, imani. Homina imani, imani yo, imani ye, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina, imani ye, imani.
Yote Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani gwe mwike motata mtakatifu Baba, haushindwi lolote, imani gwe gwa maka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani gwe mponjori mzuri kwetu, imani ye, imani, imani wabena, imani yo, imani ye, imani wakinga imani, imani ye, imani yo, imani wangoni imani, imani ye, imani yo, imani watu wote imani, imani yo, imani ye, imani anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani anaweza yote Mungu wa Homina, imani ye, imani hashindwi lolote Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani anapita popote Mungu wa Homina, imani ye, imani, imani wabena, imani ye, imani yo, imani, imani wakinga, imani wapangwa, imani ye, imani anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani hashindwi lolote Mungu wa Homina, imani ye, imani anapita popote Mungu wa Mwansasu, imani ye, imani Homina, imani, imani ye, imani yo, imani kanisa, imani, imani ye, imani yo, imani wemwike motata mtakatifu Baba, haushindwi lolote, imani, imani wabena, imani wapangwa, imani yo, imani watu wote, imani, imani ye, imani yo, imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani Yawe na ushindi tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani. Oh, Baba, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani. Yawe na uchumi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Baba, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Oh, Baba,
Emmanuel. Emmanuel. Amina. Nami naamini Mungu yuko pamoja nasi, ndio maana tuko pahala hapa, ni kwa sababu yeye ametaka tuungane naye katika kiti cha enzi kwa ajili ya utukufu wa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Leo ni siku ya 22 katika maombi yetu ya siku 30. Mungu wetu yu hai, kuna makubwa yapo katikati yetu, lakini ndani yake kinachotakiwa kukifuata ni mabadiliko ya tabia. Huo ndio unaoitwa uokovu, kwa sababu Mungu wetu yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tukiweza kubadilika na kumuishi Mungu katika haya matunda matatu, kila tutakapomwendea kutakuwa na matokeo makubwa. Lakini yeye alisema anahitaji wale watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tuko mahala hapa kwa ajili ya kumfanyia hiyo ibada ya kumwabudu, kumtukuza na kumsifu. Kwa kila mmoja uzingatie kwamba ni kwa namna gani Mungu anahitaji aonekane au adhihirike katikati yako. Mahala hapa ni mahala patakatifu, tunatambua kusudi ni kwa nini tuko mahala hapa. Huu ni wakati wa kutawala na kumiliki wa kanisa. Kanisa ni miaka mingi limepitia kipindi cha kutojidhihirisha. Kwa sasa Kristo amerejea, na katika urejeo ni ufahamu. Kwa huu ufahamu unatupa nafasi ya kutambua mema na mabaya. Manake tusipotenda mabaya, tukimuita yeye katikati yetu, hakika ataonekana. Kwa hiyo kanisa, kujibiwa kwetu kwa Mungu ni pale ambapo mabadiliko ya maisha yetu kiroho na kimwili yatadhihirika. Lakini la msingi zaidi, kila unapomwendea Mungu kwenye madhabahu yake iliyoridhiwa, tambua kusudi lako. Utambue unaenda kufanya nini. Ukiweza kutembea kwenye huo msingi na hiyo kanuni, kila utakapomuita Mungu utamuona tu. Na narudia, katika kuonekana kwake ni mabadiliko ya maisha yako katika uhitaji wako. Hii ni huduma. Kila mmoja umekuja mahala hapa una uhitaji. Una uhitaji. Anenena simie ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Kwa jenga imani ya kiwango cha hali ya juu sana sana tena sana. Ukishajenga hiyo imani, hakika utamwona Mungu akikujibu.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tumekuja mahali hapa tuamini kwamba Mungu wetu kuna kitu atakifanya kwetu. Tukiweza kujenga hiyo imani kama kanisa, hakika maisha yetu yatabadilika na familia zetu zitasimama, hakika zitajitambulisha kwamba Kristo yupo katikati yetu. Lakini tukumbuke si jengo, sio dhehebu, wala sio dini, wala sio Upentekoste. Yeye ni tunda linaloitwa upendo, kunyenyekea na kuvumiliana. Narudia tena, huu ni wakati wa kanisa kwetu sisi Afrika, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, kumdhihirisha Kristo kwamba anapokuwa katikati yetu ni lazima aonekane. Narudia tena, ni mabadiliko ya maisha yetu. Lakini huu utimilifu utafika pale ambapo tutakuwa tuko tayari kubadilika kwa tabia. Kanisa tabia. Kanisa tabia. Shetani anaangamiza kanisa kwa kupitia tabia. Tukumbuke ujio na kutumwa kwangu mimi, nimetumwa kwa ajili ya kukutoa kwenye miungu na madhabahu za ukoo wa kwako. Manake tabia za asili. Kwa hiyo tunapokaa mbele yake Yesu ambaye ni Kristo ameamua kukaa katikati yetu, asili zetu zile hebu tuziache. Asili za makabila, asili za koo tunazotoka na tabia zingine zote za kuigaiga ambazo hazimpendezi Mungu, ambazo zinakutenga na Mungu. Nilikuwa nasikiliza uokovu ulikotoka toka miaka hiyo. Sasa watu wanasali wanasema wameokoka toka mwaka 80, ni hila na fitina. Sasa wewe jiulize, nyie mnasema ni Wakristo, mafarakano yamewaingia toka mwaka 1980. 1980 mpaka jana ndo wanaanza kupatana. Sasa hesabu ni miaka mingapi? Ha? Mliozaliwa 80 mpaka hii 2026 jana, una miaka mingapi? Sasa wewe niambie, miaka 46 mmekaa kwenye kanisa, mnasema Yesu ni Bwana, huko hamuongei, hila na fitina. Utukufu wa Mungu umepotea kwa nyakati gani na kwa mfumo gani? Mnanielewa kanisa? Alafu leo mnasimama mnakiri, mnaambia kweli shetani alitukamata. Wangapi mmewapoteza kwa huo wakati? Wangapi wamepotea hawajaja kwa Kristo kwa ajili yako? Leo nakiri kabisa, huyu shetani jeuri sana. Miaka 40 na yote alitukamata Bwana. Mlikuwa mnahubiri nini? Mlikuwa mnafundisha nini? Mlikuwa mnasimama kwenye nini? Sasa wewe niambie, wangapi walipotea? Nimewahi kuambia kwamba mi kutumwa kwangu nilikatazwa nisiingie kwenye hayo makanisa, kwa sababu haya leo yanayotimia yasingefikia. Nasema ni kwa sababu yametokea, na nyinyi lazima mjue gharama ilivyo ya kutokuwa tayari kubadilika kwa tabia. Mila na desturi ndio chanzo cha kanisa lilipofika. Kama mnakiri kwamba shetani aliwakamata, je, kulikuwa na uponyaji mara hapo? Miaka 40 na Nieleweni ninapohubiri kila siku na kuwafundisha kwamba wokovu ni mabadiliko ya nini? Ya tabia. Kwa sababu yeye Yesu ambaye ni Kristo si jengo, wala si dhehebu, wala si dini, wala sio Pentekoste. Nimepingwa sana, lakini mimi ni mtume niliyetumwa nilete hiyo injili ili watu waweze kupokea mabadiliko. Tabia. Tabia ni silaha pekee anayoitumia shetani, tabia za asili kuharibu kanisa. Mungu yeye anasimama kama pendo, kunyenyekeana na kuvumiliana. Mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa? Sikutaka nikiongelee, lakini toka inafika saa 6 nikaa naona nina mzigo. Sasa nikimuuliza Mungu, mzigo ni mzigo gani? Ni nani ambaye anatakiwa kumhudumia? Ndo sasa hivi saa 9 inakaribia, ndo ananiambia huko hujasikia. Takiwa kusema. Hujasikia. Yaani ulikuwa ni mzigo, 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 mzigo hajawahi kutokea. Mzigo. Mzigo. Makanisa ya kiokovu toka mwaka 80 wanagombana. Nayo makanisa kila siku mtu akiokokea kwenye hayo makanisa wanasema ndo waokovu. Ndio maana kila siku nahubiri kwamba uokovu ni mabadiliko ya nini? Ya tabia kanisa. Mabadiliko ya tabia. Tusipokuwa tayari kubadilika kwa tabia, hakika hatutafika. Hatutafika. Tabia kanisa za asili. Tabia za asili zimeingia katikati ya uokovu. Pale wanapomtamka Yesu kuwa ni Bwana ambaye ni Kristo. Je, tabia hizi tulizonazo za asili ndizo za Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo? Leo tunasema amerejea? Hapana. Kwa kanisa lilishindwa miaka yote kutokuwa na matokeo ni kwa sababu ya tabia zao tu. Watu wanagombaniana madaraka, watu wanang'ang'aniana mahali. Kuna gharama huko mara hapa kwa kusudi. Nisikilize sana mimi, badilika tabia. Sawa kanisa, badilika tabia. Huko mara hapa kwa kusudi. Umeletwa uungane na mimi kuipeleka hii injili kwa kusudi. Narudia tena, mimi nilikataliwa sana, uokovu wangu nihusike kuingia kwenye hayo makanisa. Ukiwatafuta mitume wengi, manabii wengi, walimu wengi wametoka kwenye haya ya makanisa mawili ambayo miaka 40 na yamebeba hila na fitina. Ni wapi ambapo shetani alilikamata kanisa la hili anga la taifa letu na ardhi? Tabia, mila na desturi. Hakuna kitu kingine. Mtu ni askofu, ameamua kuokoka, lakini hajawa tayari kubadilika nini? Tabia ya asili ya kabila lake, tabia ya asili ya ukoo anaotoka. Tumekubali. Nanielewa kanisa.
Mtu amekuwa askofu lakini hajaamua kubadilika na kuacha tabia ya asili ya kabila analotoka, tabia ya asili ya ukoo anaotoka. Unajua haya makabila na koo tunazotoka zina tabia zao, wengine hasira, wengine kuwekeza wekeza, wengine kubebeana, wengine uongo uongo, yaani vitu vingi mnavyoviona ambavyo jamii inapitia, asili yake ni makabila na koo tunamotoka. Ndio maana neema ilishuka kwamba Kristo awepo hata kwetu sisi Afrika au Tanzania, lengo na kusudi ili hiyo hali na hiyo tabia iweze kutuachia. Lakini kanisa hawakuwa tayari, hawakuwa tayari. Watu hawawezi kusameana, watu nila na fitina, huyu anakuwa na hili kundi, huyu anakuwa na hili kundi. Ndio maana Mungu aliyenituma yeye anabeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Katikati ya kanisa, ndani ya wokovu rejeo wa Yesu ambaye ni Kristo, kuvumiliana ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kusameana ni muhimu sana. Lakini hivi vyote vinabebwa ndani ya tunda linaloitwa upendo. Ukiwa na upendo hutakumbuka mabaya. Lakini hawa watu zaidi ya miaka 45 wanahubiri nini? Sikitika sana. Na hizo roho mara nyingi kanisa zinapandikizwa, zinahamia huku, zinahamia huku. Mungu wa kweli ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, sio wa mafarakano, sio kabisa. Lakini chanzo cha kulifanya taifa letu Kristo asidhihirike ni mila na desturi, asili zetu sisi tunaosema tumeitwa na Mungu, asili za makabila yetu, asili za koo tunazotoka, ndio shida. Kanisa, hebu imagine miaka 40 na watu wanahubiri uokovu alafu hawaongei. Unajua mimi nikisema shetani ni mruhusu aniingie nianze hila na fitina, na nikiwafundisha na nyinyi si mtakuwa nyuma yangu, kitatokea nini? Manake wa kanisa mwingine mtaanza kumchukia. Manake hayo makanisa mawili yanaanza kuchukiana. Yana waumini wangapi? Wokovu ndo unaanza. Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Mungu yu pamoja nasi. Lazima tujenge pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Sasa ndo wakati wa hili anga la hili taifa na hii ardhi Mungu kuonekana. Haleluya. Haleluya. Nimefurahi sana haya makanisa mawili yalipopatana. Nimefurahi sana. Nasema nilibeba mzigo, huwezi kuamini. Manake kutumwa kwangu na Mungu sasa ndo kunaanza kuchipuka. Ndo manake. Ndo manake ndo kunaanza kuchipuka. Ndo wakati umefika. Miaka 45 wamehubiri uokovu, lakini wana hila na fitina wao kwa wao. Ndio maana niliweza kusema Mungu sio Upentekoste. Wengi sana wamejaribu hata kwenda polisi ili mimi nishtakiwe kwa nini nausema Upentekoste. Kumbe mimi ni mtume nafundisha kwamba asili ya Upentekoste ni upendo, ni unyenyekevu na kuvumiliana. Lakini kwa sababu mimi nilitumwa, ilikuwa lazima niseme, kwa sababu aliyekuwa ananena na anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Lazima tukemee Asili ya Yesu ambaye ni Kristo ni pendo, ni kuvumiliana, ni kunyenyekeana. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Tusipokuwa tayari kubadilika kwa tabia, Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo hata kuja kudhihirika kamwe kwenye familia yako, kwenye maisha yako na wengineo. Nenda uendako. Nenda uendako. Miaka 45, maana yake watu wamekufa, wanaenda kuzimu. Nini chanzo? Mila na nini na desturi, asili ya makabila, asili ya koo tunazotoka. Kwa ningependa tu niseme huu wakati wa Yesu ambaye ni Kristo aliyerejea na Mungu ambaye yuko pamoja na sisi, mbingu mpya na nchi mpya, lazima tuwe tayari kubadilika kwa tabia. Tutamuona Mungu kanisa akijidhihirisha hajawahi kutokea. Sisi tuwe mfano wa kulibadili kanisa kuanzia familia zetu. Tumeambiwa ukoo mpya wa Mwansasu. Manake huu ukoo ni wa kiroho, asili yake ni kupendana, asili yake ni kuvumiliana. Maana yake huko tulikotoka makanisa yalikoharibikia, yameharibikia hivi vitu vitatu. Kuna siku mtanielewa pale ambapo mtakubali kupokea ufahamu mpya. Ndio maana mmesali sana hayo makanisa, mlikuwa bado wagonjwa, shida nyingi. Faraja umesali sana. Sana. Ukoo mpya wa Mwansasu, ukoo wa kiroho. Mungu anataka kuona mabadiliko. Kama tu upande wa pili tunarudi tena, au wenzetu waliofarakana miaka 40 na leo wanarekebisha, wanapatana leo. Kwa nini wewe usikiri kabisa? Kwa nini usibadilike? Alafu wao wanakiri kabisa, da, shetani alituweza. Kwa nini shetani aliwaweza hilo kanisa huo wakati? Ufahamu ulishikwa. Wakasahau kwamba Yesu ambaye ni Kristo wanaomhubiria yeye ni pendo, ni kunyenyekeana na kuvumiliana. Maana yake nini? Kila mmoja hapa umetoka kwenye kabila lako na koo wako. Kwa tutakusoma kulingana na matamko yako. Tutajua tu huyu ni Mbena, huyu ni Mnyakyusa, hawa tabia yao iko hivi. Kwa sababu zile ni roho, tunaanza kuzishughulikia. Sio kusema wewe wewe wewe. Mi kama mtume kunielewa sio rahisi na ni ngumu sana, kwa sababu roho anayenena ndani mwangu kwa akili ya kawaida sio rahisi. Kwa sababu ya nini? Vimelea vya asili vya kikabila na koo vimeshika damu. Tabia ni kama ngozi asili. Tabia, tubadilike kanisa. Narudia tena, ulikuwa mzigo na nimefurahi sana. Sikutaka nilitamke hili hapa, lakini nimesukumwa tu leo, lazima nitamke. Lazima nitamke. Mmenelewa watu wa Mungu. Manake kazi yetu imeonekana. Wao hawawezi wakajua kwamba kwa kupitia Homina ile roho iliyopigwa ya kuzimu ya makabila na miungu ndiyo ambayo watu wameenda kugundua makosa yao. Tumwambie wewe ni Mungu.
Bwana Yesu. Mungu wetu. Mungu wetu. Baba yetu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Yesu unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Baba unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Shama unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Yesu umeweza, umeweza, umeweza Bwana. Umeweza, umeweza Bwana. Yesu umeweza, umeweza, umeweza Bwana. Umeweza, umeweza Bwana. Baba umeweza, umeweza, umeweza Bwana. Umeweza, umeweza Bwana. Shama umeweza, umeweza, umeweza Bwana. Umeweza, umeweza Bwana. Baba umeweza, umeweza, umeweza Bwana. Umeweza, umeweza Bwana. Shama umeweza, umeweza, umeweza Bwana. Umeweza, umeweza Bwana. Yesu umeweza.
Sasu. Kweli umeweza. Mungu wa Homina. Yesu umetenda. Kweli umetenda. Nani kama wewe? Mungu wa Mwansasu. Yesu wainua. Mungu wa Homina. Mungu wa Mwansasu. Kweli wainua. Yesu warejesha. Mungu wa Mwansasu. Wewe warejesha. Kweli warejesha. Mungu wa Homina. Yesu wa thamani. Kwetu wa thamani.
Kweli umeweza. Nani kama wewe? Mungu wa Homina. Mungu wa
Endelea kujimimina, mwambie Baba na kuabudu, mwambie Baba na kuabudu katika roho na kweli. Baba na kuabudu, nimeamua kubadilika kwa tabia, nafanya ibada za kweli za kiroho za waabudu halisi. Mwambie nimeacha miungu ya ukoo wetu, manake ni hizo tabia za makabila. Tamka ndani mwako, tamka ndani mwako, ndio wokovu wetu, ndio kuponywa kwetu. Hatuwezi tukaponywa kama hatuna utayari wa kubadilika kwa tabia. Maanisha ndani ya moyo wako, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Kristo aweza akadhihirika katikati ya kanisa urejeo kama tujawa tayari kubadilika na kuacha.
Baba ulisema tukiwa na upendo na unyenyekevu na uvumilivu utajifunua, onekana Baba. Baba ulisema tukiwa na upendo na unyenyekevu na uvumilivu utajifunua, onekana Baba. Naungana na makerubi, naungana na maserafi, Baba, Baba, Baba nakuabudu, naungana na makerubi, naungana na maserafi, Baba, Baba, Baba nakuabudu, ninaungana na makerubi, ninaungana na maserafi na kuabudu Baba yangu. Oh, nakuabudu, ninaungana na makerubi, ninaungana na maserafi na kuabudu Baba yangu. Oh, nakuabudu, El Shaddai, Jehovah Shammah, Oh Adonai, ewe Masia, Imanueli, Mungu wa Homina. Oh, nakuabudu, uliyeumba dunia Mamlaka yako ni yenye nguvu, ni wewe Mungu unayeweza. Oh, nakuabudu.
Kwa damu ya Yesu Kristo ulichokipata. Funika, funika kwa imani. Funga malango na madirisha kwa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Ibada zetu ni za kiroho. Ibada zetu ni za rohoni, watu wa Mungu. Ni vita, tumepokea vikubwa. Funga malango na madirisha. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante.